Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines? Tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, mambo yanaenda fresh kabisa. Niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni update ambayo itahusisha makundi mawili. Itahusisha upande wa WCB na itahusisha upande wa Konde Gang Music Worldwide. Ni hapa nitazungumzia Diamondplatnumz, pia vile vile nitamzungumzia na mtu mzima kutoka Konde Gang Music Worldwide anafanya jina la Harmonize. Hapa nitalinganisha nyimbo zao mbili ambazo zinafanya vizuri sana. Nyimbo mpya hii ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Attitude na nyimbo ile ya zamani ya Diamondplatnumz ambayo inafahamika kwa jina la WAAH. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu wawili, baina ya hao makundi mawili, pia vile vile baina ya hizi nyimbo mbili ya Attitude, pia vile vile na nyimbo ya WAAH. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina nafahamika kwa jina la Eli Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizi ni nyimbo ambazo zinasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni kwenye YouTube platform. Yani kwenye YouTube zinafanya vizuri sana upande huo. Hivyo basi hizi ni nyimbo ambazo zinakuwa zimeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na pia vile vile katika mitaa mbalimbali ya hapa Bongo Dar es Salaam. Watu wanalinganisha hizi nyimbo mbili ya Attitude pia vile vile na nyimbo ya WAAH. Hivyo basi leo nipo hapa kwa kutoa ufafanuzi mzuri wa hizi nyimbo mbili, nyimbo ya WAAH pia vile vile na nyimbo ya Attitude ya Harmonize. Watu wanalinganisha hizi nyimbo kwa kiasi kikubwa sana. Wanalinganisha vile vile kwa video ambazo kama zinafanana, pia vile vile kwa viewers na kwa mwenendo wa viewers wa nyimbo zote hizi mbili ya Attitude na nyimbo ya WAAH. Ukifuatilia kwa makini nyimbo ya WAAH takriban miezi minne ina viewers ya milioni 60. Hii ni nyimbo ile ya Diamondplatnumz ambaye amemshirikisha Koffi Olomide. Hii nyimbo ya WAAH ndani ya miezi minne ina takribani ya viewers milioni 60. Pia vile vile ukifuatilia tena nyimbo ya Harmonize ambayo ikamshirikisha H Baba na Awilo Longomba ambayo imetoka juzi kati hapo siku tatu nyuma. Siku ya kwanza ambayo iliachiwa hii nyimbo YouTube ilikuwa na viewers takribani 100,000 dakika kwa dakika 55. Yani dakika 55 viewers wake walikuwa 100,000. Pia vile vile ukiangalia ndani ya siku tatu, yani tangu hiyo nyimbo imetoka ya Attitude hadi leo ni siku tatu imetoka. Hivyo basi ina viewers ya takribani milioni 4.7, yani hapa ni milioni 4 na laki saba. Yani inaonyesha kwamba ile interval ya siku tatu ni milioni 4 na laki saba. Hivyo basi watu wanalinganisha hizi nyimbo, wanaona kwamba nyimbo ya Harmonize inaenda kwa kasi kubwa sana. Hivyo basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines kwamba nyimbo ya Diamond wakati inatoka takribani kipindi hicho ambayo inatoka miezi minne nyuma, wakati inatoka na wakati inaachiwa YouTube, siku ya kwanza ambayo ikiachiwa ilivyoachiwa YouTube, siku ya kwanza kabisa kuachiwa ilikuwa na viewers takribani ambao hawakuweza kufika idadi ya Harmonize. Yani baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ya Attitude, dakika 40 ilikuwa na viewers takribani 100,000, lakini nyimbo ya Diamond ambayo ilikuwa ni WAAH ilikuwa ni ina chini ya viewers 100,000 kwa kipindi cha muda wa dakika 40. Hivyo basi inaonyesha kwamba nyimbo ya Harmonize inaenda kwa kasi sana kupita nyimbo ya Diamondplatnumz ambayo kamshirikisha Koffi Olomide ikifahamika kwenye la WAAH. Hivyo basi na watu wanatoa maoni yao mbalimbali kuhusu nyimbo hizi mbili, kwamba wanasema kwamba Diamondplatnumz hadi imefika nyimbo yake milioni 4, milioni 60 kwa miezi minne, inaonyesha kwamba Koffi Olomide ndiyo ameipushi sana hiyo ngoma mpaka imeweza kufika milioni 60 kwa miezi minne. Ila basi isingekuwepo Koffi Olomide, hiyo nyimbo isingeweza kufika takribani milioni 60 kwa miezi minne. Inaonyesha kwamba Koffi Olomide ameboost na amepromote hiyo nyimbo mpaka imefika milioni 60. Lakini upande wa Harmonize na nyimbo yake hii ya Attitude ambayo amemshirikisha H Baba na Koffi Olomide, na Awilo Longomba. Inaonyesha wazi kwamba H Baba na Awilo Longomba hawakuweza kuipushi. Yani hapa inaonyesha jitihada tu zile za Harmonize na hizo na jitihada zake zile mwenyewe ndiyo imeweza mpaka kufika hiyo nyimbo kwa kiasi hicho ambazo kwa sasa hivi ina takribani milioni 4,700,000 kwa siku tatu. Inaonyesha wazi kwamba watu wengi wanafuatilia Harmonize na wameipenda hii ngoma ya Attitude. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakilinganisha nyimbo hizi mbili, na leo nipo hapo kutoa ufafanuzi mzuri sana. Nadhani hapo mpenzi mtazamaji utaweza kuendelea kwa kiasi kidogo ama kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi kwa sasa nyimbo ambayo inaongoza YouTube kwa hapa Bongo ukilinganisha Harmonize na kulinganisha na Diamondplatnumz, tunaweza tukasema nyimbo ambayo inaongoza kwa sasa kwa viewers wengi ni nyimbo ya Diamondplatnumz ambayo ina takribani milioni 60 kwa miezi minne. Ila tungojee na mpaka ifike miezi minne kwa upande wa Harmonize, itaweza kufika milioni 60 kwa miezi minne ama haitoweza kufika kwa miezi minne. Na kama itaweza kufika ndani ya miezi minne milioni 60 na ikapita hapo milioni 60, itaonyesha wazi kwamba nyimbo ya Harmonize ndiyo kinara. Lakini kwa sasa nyimbo hizi mbili tusilinganishe kwa sasa, tusubiri mpaka miezi minne tuone, je, nyimbo ya Harmonize ya Attitude je itafika takribani milioni 60 kwa miezi minne? Na kama ikifika hapo ndiyo tutaona kwamba nani ni kinara kwa kutazama mara nyingi na watu wengi katika mtandao wa YouTube. Ili kwa sasa hivi ni kombe tu mtazamaji, tusilinganishe hizi nyimbo mbili kwa kuwa nyimbo moja imekaa muda mrefu na nyimbo moja ndiyo imetoka kwa kiasi kwa muda huu mchache. Hivyo basi tusubiri mpaka miezi minne tuone, je, nani atakuwa kinara ndani ya miezi minne hiyo, tutajua jibu sahihi. Kama milioni 60 ikifika kwa upande wa Harmonize na ikipita, tutajua kwamba Harmonize yupo juu kuliko upande wa Diamond Platnumz. Na kama Harmonize asipofika milioni 60, itaonyesha wazi kwamba Diamond ndiye kinara kwa kutazama na watu wengi katika mtandao wa YouTube. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, nikutake tu tusilinganishe hizi nyimbo kwa sasa hivi, tuangalie ndani ya miezi minne hii itakuwaje. Hivyo basi itapendeza ukitoa comment yako hapo unajua swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa sababu channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.